Dr. Charles Kimei, jiandae Mheshimiwa Ezra Chiwelesa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa fursa hii ya mimi nihutubie pia taifa kidogo. Kusema kweli, wanahitaji pongezi nyingi, uongozi wa wizara, lakini zaidi Mheshimiwa Rais ambaye amewezesha fedha kupatikana na wizara zote zikapata fedha kwa uwiano uliokuwepo mzuri, zaidi ya kama alivyosema mwenzangu Mheshimiwa Komanya, zaidi ya 80% wizara zimepata mpaka hadi Aprili, ambayo ni uwiano mzuri, na nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hilo. Nampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kuweza kupangua wakurugenzi wa halmashauri zetu. Hiyo njia moja ya kupunguza maficho ya ufisadi. Kwa hiyo nashukuru kwamba amefanya hilo na naamini litasaidia, na naamini kwamba wizara nyingine, hasa ile wizara ya ardhi, itaanza na yenyewe kutafuta namna ya kupangua maafisa ardhi kwenye mikoa na kwenye wilaya zetu. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, niseme kidogo kwamba nashangaa Mheshimiwa Kishimba anapata wapi hizo hoja zake, anazibua kutoka wapi? Lakini nimefurahi kwa hoja zake zinafurahisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kwa vile wizara imeweza kulipa madeni kwa vizuri sana, karibu madeni yote yamelipwa kwa wakati. Ningeomba niseme kwamba kuna swala la madeni ya fidia. Madeni ya fidia hayaonekani kwenye vitabu, ni contingent liabilities. Lakini yapo ya madeni. Kuna madeni kwa mfano kule kwangu Vunjo, wakazi wa eneo la Chekereni njia panda ambako wanajenga kituo cha customs, one stop center ya customs, pamoja na kule Uchira, toka mwaka wa 2013 wanadai zaidi ya bilioni 10 na hawajalipwa. Kwa hiyo naona ni muombe waziri alichukue na hilo. Najua kwamba siku ya karibuni walifanya tathmini upya, na naamini zile thamani ambazo zilikuwa zimepatikana miaka ile wataongezewa fidia yao inavyostahili kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, langu la pili ni linahusu vyuo vilivyo chini ya Wizara ya Fedha na vingine viko chini ya Wizara ya Biashara, vyuo ambavyo viliundwa kwa mantiki ya kutengeneza au kutoa skills kwa waliomaliza shule ili waweze kuingia kwenye kazi moja kwa moja. Kwa mfano IFM tulijua kwamba ilikuwa inatoa diploma na advanced diploma na postgraduate diploma na zingine zilikuwa hivyo hata Mzumbe, lakini baadaye hata CBE nayo ilianza sasa kuwa kama university, lakini mantiki yake ilikuwa ni vyuo vya kati ambavyo vitatengeneza watu wenye stadi kwenye fani husika. Sasa wamebadilisha kabisa hiyo dira iliyokuwepo toka mwanzo, na wameingia sasa kuwa ni vyuo vikuu, na kwa bahati mbaya na kwa sababu hiyo utaona kwamba pia hivi vyuo havi publish nyaraka ambazo za kitafiti ambazo zinaongeza nani duniani. Kwa hiyo mimi nafikiri hivi vyuo haviko mahali pake, kwa sababu sasa vimeshabadilisha ile dira. Tunafikiri vyuo hivi virudi kwenye Wizara ya Elimu ivisimamie kama inavyosimamia vyuo vile vingine vyote, lakini kukaa kwenye wizara hizi hazipati usimamizi unaostahili, na naamini ndio sababu tunaona hata kwenye vyuo elimu inaporomoka. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nilikuwa nizungumze swala la kitengo cha mkaguzi mkuu, lakini naona limeshazungumziwa ya kutosha. Lakini kuna hoja pia zingine nitazungumza, hoja ya kwamba tutenge fungu la contingency la dharura kwenye budget, mfuko wa dharura kwenye budget. Ni jambo liko kwenye constitution, kwenye katiba, na pia ni hitaji la sheria ya budget. Hatujaweza kufanya vile. Na mimi nasema kwamba silaumu, na naamini mimi na hoja yangu binafsi nasema ukianza kutenga fedha kwenye mfuko wa dharura unaweka akiba kwa tatizo litakalokuja, na unaweza kufanya vile kama una budget ambayo haina nakisi. Bajeti zote toka tupate uhuru, Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti zote zimekuwa ni budget ambazo zina nakisi kubwa. Ndio sababu tunaenda kukopa na kuomba wahisani na kadhalika. Endapo tutasema tunatengeneza mfuko wa dharura, ukienda kwa mhisani atakwambia kwamba kula kwanza ulioweka akiba ndio nikupe mimi.
Kwa hiyo hata kupa na misaada itapungua na kadhalika. Kwa hiyo naamini hapo tutakapofika tuweze kuwa na budget ambayo ni surplus budget, basi tunaweza kuzungumzia swala zima la kuweza kuweka fedha kwenye mfuko wa dharura ambao unahitajika. Bahati nzuri sasa hivi tunajua kwamba wanatenga bilioni 100 ambazo zinaweza zikatumika wakati wote, lakini sheria inataka mfuko kamili ambao utakuwa unakuzwa na pengine uwe na kanuni zake. Mheshimiwa Spika, pia kuna swala la kutengeneza na napongeza sana kwamba tumeanza kutengeneza dira ya 2050. Naamini ni jambo jema, lakini mimi nilikuwa nafikiri huwezi kutengeneza dira kabla hujafanya tathmini ya ulikotoka, ulipo, ndio uweze kusema ninaenda wapi. Sasa naona kwamba hatujaweza kufanya hiyo tathmini. Tunaambiwa tathmini imeanza kufanywa kazi, lakini nilishangaa kwamba tuliweza kufungua. Of course vizuri tulizindua mchakato huu wa kutengeneza hii dira, lakini bahati mbaya naona kama itakuwa sio vizuri kama hatujapata tathmini nzuri, au hata wale wanaofanya hiyo kazi, waliopewa hiyo kazi, watafutiwe kwa upesi sana tathmini hiyo ikamilike ili waweze kutumia na kuelewa ni wapi tumetoka na tunajifunza nini kutokana na utekelezaji wa dira 2025.
Sio ametoa jina lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka pia niseme kwamba mimi naunga hoja mkono. Asante sana.
Asante.